Akawapiga Wafilisti. Roho wa Bwana akashuka juu ya Samsoni akawapiga Wafilisti. Hapa anakuja anasema mkitaka kuomba ombeni hivi. Anaambia ombeni hivi, ombeni hivi, ombeni hivi. Ni neno lenye maana kubwa sana ambalo ukilisoma kikawaida linatia faraja, lakini faraja yenyewe magonjwa bado yapo. Hebu sema amen. Sio kwamba hili neno la Mungu halina nguvu, kuna nguvu ipo ndani yake, ila kuna namna adui amefanikiwa kuifanya kama iparalyze, yani kiasi kwamba unaweza kuisema na kisitokee chochote. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu ongeza sauti yako kwa jina la nani? Hebu ongeza sauti yako, hebu sema kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Kila utakachokuwa unakiomba wewe kikawe vile vile kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Yaani ukipiga magoti mbele za Bwana ukimwambia jina lako litukuzwe mbinguni, wajue shangwe zinakuja mbele zao, na malaika waangalie waseme hizi sifa ni za Bwana. Alafu baadaye unaposema mapenzi yako yatimizwe, mwanangu, kila utakachokuwa unakiomba mbele za Bwana, Bwana akakupe kwa jina la Yesu. Amani anayoikusudia juu yako ikawe vile vile kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa kitabu cha Warumi kinasema kwa nini haya yote mama Yohana hayatimii? Anasema sababu ya kwanza, kadhalika Roho naye hutusaidia. Ina maana ili maombi yako yajibiwe, inatakiwa uwe na Roho, anaitwa Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Roho nani? Mtakatifu. Anasema na yeye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa maana, sasa kwa maana toa jina, weka jina lako. Kwa maana Happiness Lubango hajui kuomba ipasavyo. Sijui tumeelewana? Kwa maana Ema wa kwa Hamisi Mkondogwa hajui kuomba ipasavyo. Kwa maana wakala wetu hajui kuomba. Sisi tunaelewana? Ina maana Mungu anasema Bwana hajui kuomba ipasavyo, au tuseme anasema hajui kuomba ipasavyo. Ina maana anajua kuomba ila hajui kuomba ipasavyo. Ipasavyo. Anasema hatujui kuomba ipasavyo, kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho naye hutusaidia kwa kuomba kusikoweza kutamkika. Huyo Roho kazi yake anaingia ndani yetu, akikaa ndani yetu anaweza kuomba hata vile vitu ambavyo kwa kawaida hatuwezi kuvitamka. Hakuna kitu kiko hivi. Hebu sema amen. Nataka kusema, anasema mstari wa 27, nimalizie alafu nikwambie hicho kitu. Anasema na yeye aichunguza mioyo, aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kama apendavyo nani? Mungu. Ana Roho huyu akiingia ndani yako, kuna namna anaweza kuomba hata vitu ambavyo huwezi kuvitamka. Ndugu zangu, unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Roho akukuongoza, Roho ambaye anaweza kukutoa sehemu moja. Yaani kuna namna tu ukiwa umeokoka unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu, ni wa muhimu. Ukiona mtu anakuambia mimi sineni, niko tu nomo, nikwambie mwanangu, hakuna mahali ambapo unapoweza kwenda. Inahitaji upate na kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Ni sawa sawa ukiwa Mkristo ambaye hujajaa Roho, unafananishwa na pikipiki ya Yohana ikakosa mafuta, haiwezi ikatembea. Au ukafananishwa na gari lililokosa mafuta, haliwezi kufanya nini? Kutembea. Unafananishwa na baskeli ambayo haina peda. Peda ni zile za kunyongea hivi. Toka toka. Sasa hapa kuna watu waliozaliwa mjini. Wao nafikiri Bella anajua baskeli. Bella amezaliwa kwenye magari. Nyumbani kwao kuna gari liko pale na miguu sita. Hebu sema amen. Anasema sasa huyu Roho ukiwa Mkristo inatakiwa akae ndani yako. Akikaa ndani yako, hata unachokuwa unakiomba kinakuwa kina maana. Kwa nini maombi mengi yanakosa umaana? Kwa sababu ndani yetu sisi hatuna Roho Mtakatifu. Nisikilize kwa makini, nataka nikusaidie leo. Hebu sema amen. Ndani yetu sisi hakuna Roho Mtakatifu. Tuangalie kwenye kitabu kimoja.
Naomba fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Isaya 29 na mstari wa 15. Isaya 29 na mstari wa 15. Isaya 29 na mstari wa 15. Ole wanaojitahidi kumficha Bwana, mashauri yao na matendo yao yamo gizani, nao husema kwa nini? Kwani nani atuonae? Nani atujuae? Anasema hivi, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana. Hebu sema kumficha Bwana. Kumficha nani? Kumficha nani? Watu wanamficha nani? Anasema kumficha Bwana, alafu anasema mashauri yao na matendo yao yamo gizani, nao husema ni nani anayeweza kutuona? Nani huyu anayeweza kutuona? Anasema nani anaweza kutuona? Nani atayajuae? Nani atujuae? Ni watu wanakaa mahali, na wakikaa mahali wanasema hivi, Bwana, tunaweza kufanya mambo ya siri yote. Yaani wanakuhakikishia kwamba tukifanya haya mambo ya siri mpaka Bwana mwenyewe hawezi akatuona. Hawa wanaitwa, tuseme kwa lugha nyingine, hebu sema wachawi. Hebu sema wachawi. Ongeza sauti yako, wachawi. Anasema sasa, hawa wanasema hivi, kumbe wanaweza kufanya mambo mpaka ya sirini. Alafu na haya mambo ya sirini yasionekane. Hakuna kitu mchawi anakipenda kama kutokuonekana. Na hakuna kitu ambacho shetani au wachawi wanafurahia sana kukuta maombi yetu sisi yanapoteza maana. Hakuna jambo baya unakuta jirani yako amekuloga, amekutupia ugonjwa, alafu baadaye unaenda unamwalika kanisani, unamwambia twende nyumbani mwa Bwana, Bwana anaponya, alafu wewe ile shida bado unayo. Kwanza anakudharau, jambo la pili anamuona Mungu wako ni kilema. Hebu sema amen. Sikiliza, anamuona Mungu wako ni nani? Kilema. Na ndio maana kama kuna kitu Wakristo tunatakiwa kuwa nacho ni kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Ina maana hata kama umeenda mahala popote au umeajiriwa popote, uwe una uhakika kwamba mimi Mungu ninayemtumikia basi anionyeshe hata ajenda inayoendelea kwenye ulimwengu wa rohoni. Na ndio maana kuna mwingine anaweza kakaa kanisani na ni mchawi, kitu anachofurahia na anawamonga kwa sababu mnasema mna Mungu ila mmeshindwa kumtambua. Wewe nakutambua wewe. Mwingine anaona baba, mimi subiria, hebu sema eneo. Sema nikikusomea plani yangu huwezi kuielewa. Anadhania simjui. Juzi nilitangaza njoo unitembelee na ulikuja. Ashukuriwe Mungu, ulirudi salama. Hivi kitu kwanza nikwambie kitu kimoja. Wachawi kitu wanachofurahia ni ile hali ya kuto wewe kuto kuwajua. Na yale maombi yako yabaki kuwa ya hewani. Mfano, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Umemaliza, unaenda kulala, linakukalia, linafurahi kweli. Na unakuta hawezi akaokoka. Anaweza akawa ni jirani, ila maombi yako anayaona kuwa kama mchelechele, kwa sababu anaona maombi hayamdhuru, anaona maombi hayakugusi kwa chochote, anaona maombi hata ukipiga yeye anakuona tu oho, ndo yale yale, anakuona ehe, ndo anakuona kuna namna anakuchukulia. Anashangaa unaomba sawa, ila ndo unamkopa sana. Unaomba sawa, ila unakula hotelini kwake, ambapo kwenye hoteli yake chakula anachokitumia ameweka maji ya maiti. Anafurahia, anasema na wachungaji na wenyewe wanakula kwenye hoteli yangu. Ina maana wamekuwa vipofu. Hebu waza wachawi wanasema hivi, tunaweza kufanya mambo ya siri Na mambo yale ya siri tukiyafanya hakuna mtu anayeweza kutuona. Ndio ile mtu unakaa mwaka mzima uone na unafurahia. Nikwambie ni dalili mojawapo ya kupotea. Hata kama ukiwa unaota ni mara nyingi ukawa unaota, hata kama unaota vibaya. Hebu sema amen. Unajua kinachoendelea. Wachawi wanafurahia sana wasipokuwa wanaonekana. Wanafurahia sana wakiendelea kukutesa. Wanafurahia sana wakikuona hali yako inazidi kuwa mbaya. Na ndio maana hata kama imetokea nyumbani kwako umegombana na mume wako na mke wako, huruhusiwi kumwambia mtu yoyote. Nikwambie, kwa sababu anayeweza kuwa amefanya tukio ndo adui huyo huyo ambaye anakutesa, alafu wewe unaenda kuomba ushauri. Mwambie mwenzio, yule mshauri wako ndo mchawi mwenyewe. Ngumi moja umeenda kushtaki. Unajua ngumi hizi, mimi nateseka sana. Hicho kitu wachawi wanafurahia sana. Wanafurahia kwa sababu hebu waza, wanajitapa, wanasema tunaweza kufanya jambo na Mungu asijue. Tunaweza kufanya jambo na Mungu asijue. Juzi Pastor Musa alikuwa ameota ndoto fulani. Akamwambia, baba, nimeona kwenye ulimwengu wa roho walikuwa wameweka mstari fulani. Ule mstari tulikuwa tumewekewa tusivuke. Tusivuke ina maana sio mimi, wote. Hebu sema amen. Akasema ule mstari tulikuwa tumewekewa tusivuke. Alafu ule mstari tukajikuta tumevuka. Sasa hapo unaanza kujiuliza, hivi Pastor Musa na mimi nilivuka? Tukavuka. Tulipovuka wale watu wakasema, amevukaje? Wakati nilikuwa nimeshakusudia wadondokee hapa. Na ndio maana wanangu tunahitaji, kwa sababu kuna namna hatujui kuomba vile ipasavyo. Adui anaweza akawa kaka yako, ila kwa kutumia akili za kawaida huwezi kumjua. Unaweza kuwa unaomba sharabakapa yalamandokapa shetelemakapa, unaomba kwa kutumia akili yako, labda unasema napiga napiga napiga, ila kwa sababu huna roho kuomba unaomba, ila hauombi jinsi ipasavyo. Na ndio maana anapata nafasi anakufunga, na ndio maana anapata nafasi anakushikilia, na ndio maana anapata nafasi anakuweka kwenye chupa, anapata nafasi hapa upo na nyumbani upo, umegawanyika pande hizo mbili, hapa upo na nyumbani upo, hapa upo na kwenye madhabahu yake upo, hapa upo na vichochoroni upo, hapa upo na nyota yako ipo mahali. Inatakiwa iwaje? Inabidi apatikane mtu mmoja wa Mungu ambaye ana roho wa Mungu ayaongoze majeshi haya ya ufufuo na uzima, ili yakijazwa roho, kila jambo litakalokuwa limepangwa kwenye ulimwengu wa rohoni, wewe una uwezo wa kuona kwa jina la Yesu. Sijui tunaelewana? Uwe na uwezo wa kuona kwa jina la Yesu. Mwanangu, kabla jambo lolote halijatokea, wewe una macho ya kuona kwa jina la Yesu. Nazungumza na mtu hapa, kabla jambo halijatokea, uwe na uwezo wa kuona kwa jina la Yesu. Sijui unanielewa. Kabla jambo halijatokea, mwanangu, macho yako ya rohoni yaone kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie mwenzio, ona, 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 ona. Asiye hivi mtu anakaa anajibanza ndani, haonekani. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hata adui nimwambie, hakuna kitu walokole wachawi wanapenda. Wanaweza wakajaribu waingie hata kwenye familia yako, wamtumie hata mtu mmoja kwenye familia yako, alafu na wewe usimjue, wanafurahia sana. Lakini ashukuriwe Mungu anaitwa Jehova. Kila adui anapojaribu kunyemelea familia zetu, Mungu huwa anatusemesha katika ndoto, na huwa tunaona mambo makubwa ambayo Mungu ameyakusudia juu yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwanangu, kuanzia leo anza kuona kwa jina la Yesu. Maombi yako yawe na majibu kwa jina la Yesu. Nasema tena, maombi yako yawe na majibu kwa jina la Yesu. Maombi yako yawe na majibu. Ina maana uone, mwambie mwenzio uone. Mwambie mwenzio uone. Shika mkono mwenzio. Kila mtu akisha mshika mtu, mwambie nakujua. Sipotei leo, kesho, kesho kutwa. Ulivyoniona leo, miaka ijayo, kama ni mwembamba, bonge ya jai.
Hapa sisi kabla hatujakuombea tunakujua. Mwingine inawezekanaje? Ndio manabii wa uongo, ndio manabii wenyewe sasa. Yaani kabla hatujakuombea jamani, waulize wenzio waliokuja godown kuja kujaribu moto hapa. Mwingine alikuja kwa ajili ya kufyonza nguvu ya kanisa, badala ya kufyonza nguvu ya kanisa akatoa haja ndogo ibadani hapa hapa. Nyumba hii ina historia hii. Usione tu watu wamekaa kaa hapa. Hii nyumba ina historia mzee. Hii nyumba inasema tena ina historia hii. Hii nyumba tumewatoa, hii nyumba imewafumu, imeharibu vikao vya wachawi wa kutosha. Hii nyumba imesababisha watu waliokuwa wagonjwa wakawa wazima. Hii nyumba. Mahali hapa sisi tunaweza kuona kama kwa kawaida sisi panatisha kama nini. Mahali hapa sisi pana Mungu anaishi. Naona kama kanisa liko upande huu. Mahali hapa naona panatisha kama nini. Upande huu tufungue kanisa letu. Naona panatisha kama nini. Haleluya. Naona upande huu wenyewe wamesala kanisa lihamie huko. Naona panatisha kama nini kwa jina la Yesu. Hapa naona kuna mtu anaenda kufunguliwa kwenye ibada hii ya leo. Upande huu unazungumza, upande huu unazungumza. Kuna mtu anaenda kufunguliwa kwenye ibada hii ya leo hapa. Nasema Bwana, haleluya. Sema amen. Ili ujue unakaa na mtu sio kipofu. Mimi kabla ya kukuombea Roho Mtakatifu huwa ananiambia. Na ndio maana kabla ya kukuombea huwa nakaa kimya. Mimi sikurupuki. Kwa sababu hakurupuki huyo.
Hakurupuki baba.
Mwingine anawaza na huyu naye ni kama wale tu nikifika tu wanaanza moto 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 moto. Moto wangu mimi siuchezeagi bure. Hiyo ni nguvu ya bure, siitumiagi. Kabla sijakupiga moto moto na kuwekea mkono, na Roho ananiambia. Roho ananiambia mwanangu huyu shida ni hii na hii na hii. Na ndio maana unaweza ukashangaa umekuja unauma kifua, ukashangaa wenzio wote nimeombea kingine. Wewe ukashangaa na kuombea kifua. Unasema amejuaje? No, sio kwamba amejuaje. Mungu ametupa neema kwa sababu tunajua sisi hatujui kuomba ipasavyo. Tunaenda mbele za Bwana, na tukienda mbele za Bwana yeye anatusaidia kuomba maombi ambayo sisi hatukuwaza kuyaomba. Mwambie mwenzio umeelewa. Mama mtu anaulizwa, umeelewa? Sikiliza. Kwenye ile andiko linasema wale watu wanaoficha mambo yao ya siri, kuna neno linaitwa ole. Hebu sema ole. Ole maana yake nini? Kama tahadhari. Ole wako. Ole. Ole. Kwamba anatoa ole wale wanaoficha mambo ya siri. Wanaloga kisirisiri. Kuna mwingine hapo umekaa, tunakuona kama mwenzetu, ila hutaki kanisa liendelee hata kwa chochote. Anasema Roho huyu akiingia ndani yetu anatufunulia jinsi ulivyo, hata maadui wa sirini. Mimi ukienda nyumbani kwangu ninapokaa, nikupe kisa hiki hapa. Mimi nimezaliwa kwenye familia na ukoo mkubwa, sio ukoo wa kidogo kidogo. Daktari aliyekuwa anamtibisha marehemu Magufuli anaitwa, mmoja wapo anamtibisha anaitwa Dr. Ngwale. Ni ukoo mkubwa. Hebu sema amen. Ila kwenye ule ukoo kuna wazee wanaitwa vigagula. Hebu sema vigagula. Kila ukoo huwa haukosi kigagula. Ukiona hauna kigagula, njoo nikutafutie kigagula kangwale kamoja nikupe. Ili kakutese. Kila ukoo lazima uwe na kakigagula hapo kamoja. Na vikitapakaa vile vingi vinakuwa sita. Vinakuwa hata sita. Vina ushauri wa ajabu haijawahi kutokea. Miaka fulani sisi tumekaa, kumbe anayekuja kutusalimia ndiye anayetung'ong'a. Hebu sema amen. Yaani mtu anakuja analetea chakula, hivi vitu vya kuletewa letewa sio vizuri.
Anakuja mtu kwenu, kuna mmoja ameinuka, au watoto wako wanapewa vitu. Yaani mtoto wako, yaani kaka yako hajawahi kuleta chochote kipindi ana hela. Kipindi yaani unaanza kuona vidalili, unashangaa anaanza kuleta vitu nyumbani. Wanavyo makini. Ina Biblia inasema zijaribuni kila roho. Na mtu akishindwa kuwa mwaminifu kwenye kidogo, kikubwa hawezi akawa mwaminifu. Wewe unashangaa mtu alikuwa na kidogo lakini alikuwa amekibana. Ila baada ya kuwa ameanza kufanikiwa unaanza kuona anaanza kuvileta. Na wewe unasema nashukuru Mungu kaka yangu mimi nimeweza kufanikiwa. Kuna watu kwenye ukoo hawapendi tuendelee. Ngoja nikwambie, kwenye koo zetu hivi sisi kuna watu hawapendi tuendelee, ila kuna wengine wanapenda sisi tuendelee. Na mmoja ya mtu anayependa uendelee, mama yako mzazi, ila sio wote. Jana nimekaa hapa nimepokea kisa kimoja mpaka nikakaa chini nikasema bora hata mama mzazi kamfunga binti yake, funga kabisa, kachukua tumbo, funga. Na mtoto anaelezea, unamwambia utapata laana, anakwambia baba, sio issue ya laana, yaani uthibitisho ninao, huwa hapa. Mama, yaani mama huyu, mama mzazi kikagula kaloga mwanaye, funga kabisa. Hii wiki nimeona mambo mengi sana. Nilikuwa nimetenga wiki ya kuombea watu hii wiki. Mama yake mzazi kafunga binti yake, funga. Afu anampangia. Yaani kuna vitu ameshamtengenezea mazingira kwamba hiki upate, hiki ukose, hiki upate, hiki ukose. Mama yake mzazi. Hebu waza kama mama mzazi. Kuna wengine ambao wako upande wa adui. Mama akiwa mshirikina, nikuhakikishie tu, baada ya muda inategemea. Ukiona amekuwa mchawi, baada ya muda jiandae na wewe. Sikiliza. Na ndio maana iko hivi. Ukiona misuli yako ya rohoni sio mizito, unataka kuoa kwenye familia na yule binti anakuambia mama yangu mchawi, hauna nguvu za rohoni. Maana hata kama unampenda binti, kaa kama padri, usioe. Madhara yake ni mabaya sana baadaye. Ndugu zangu, kukaa na mchawi sio ishi ndogo. Hebu waza, upo hapa, ila kuna mtu yuko nyumbani ameshang'ong'a wakati unaondoka asubuhi, anasema nitapenda kusali tuone kama nitafunguliwa. Mwingine umetoka nyumbani leo asubuhi, usiku wa leo wamekukalia kikao. Wengine wachawi, wengine ndugu, wamekukalia tumfunge asipate amani, ateseke, ahangaike, aharibikiwe. Na ndio maana kila ukishika jambo linaishia njiani. Kila ukishika jambo linaishia njiani. Mbona unakuwa unajiuliza, hivi mimi nina shida gani? Mbona kila nikianza biashara inadondoka? Mbona kila nikianza mambo yanadondoka? Kwenye Isaya 29 anasema kuna mambo ya sirini ambayo haya mambo ya sirini hatuwezi kuyaona, na kumuhisi mtu ni vibaya. Sasa kama unamuhisi ni vibaya unafanyaje? Wewe ingia tu kwenye chumba cha maombi ukiwa umejaa na roho. Hebu sema roho. Hebu sema roho. Ingia kwenye chumba cha nini? Cha maombi. Anza tu kuomba. Usitumie akili yako. Ukitumia akili yako utachelewa. Mfano, umeshawahi kuomba ukiwa na stress? Umeshakuwa na mawazo? Maombi ya mawazo mara nyingi hayajibiwi. Iko hivi, angalia maombi ya mawazo yako hivi. Tutoe mfano, binti yangu hujaolewa. Anakutumia message mchumba wako ambaye anataka kukuoa, anakwambia hivi, yale mambo yetu yote basi, futa namba yangu kuanzia leo tusijuane. Yaani futa, usiwaze kwamba ulishawahi kukutana na mimi. Wewe si tunasali pamoja, futa nimekwambia. Ukiingia kwenye chumba cha maombi utakuwa unaomba hivi. Hata sijui unaanzaje leo sasa sasa. Unaanza kama. Kwanza sasa kama utakumbuka kunena kwa lugha. Utafika tu, asante Yesu, Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, amen. Unaanza kuomba msamaha. Kuna roho nyingine inakwambia Kuna shetani. Yaani unakuta Baba Mungu naomba msamaha, imeandikwa Baba, ikiwa dhambi zenu nafyeka. Hayo maombi yanajibiwa. Ukiwa na stress hata kuomba huwezi kuomba vizuri. Ukiwa na stress huwezi kuomba ukiwa stable. Na ndio maana muda wa kuwa na amani ndio muda wa kuomba. Kiangazi hiki kitumie kuja kanisani mara kwa mara, ikifika masika kinakubeba. Sisi tunaelewana? Ikifika masika kinakuwa nini? Kinakubeba. Sasa ukiwa na stress huwezi kuomba vizuri, kwa sababu unaweza ukaomba toba ukaja ukafyeka. Ukitaka kufyeka, yaani unajichanganya changanya mle mle ndani, yaani Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba msamaha, fyeka adui wa mashariki. Naomba msamaha, fyeka magharibi. Naomba msamaha, naomba nashukuru. Unashukuru Mungu anajua umemaliza, anaondoka. Anashangaa fyeka, anasema hivi. Ameenda mwenyewe. Mpaka wanakuwa wanashangaa, ishi nini? Ukishakuwa na stress, muda wa kuomba. Kwa mfano umepata nafasi kama hii, omba sana. Hebu sema amen. Omba sana kuimarisha roho yako, kwa sababu kuna wengi wanaokuwazia mabaya. Wako wengi lundo. Sasa kwa mfano sisi kwenye ukoo, kumbe wale wengine wote wanatumia nyota za wanaukoo humo ndani. Wewe unakuwa unahangaika, wanakung'onga, wanakuletea vijuisi, visoda, vijuisi, visoda, vijuisi, visoda, afu wenyewe wanapaa juu, wanaenda juu kwa sababu wana mambo ya siri. Siku tulipoyajua hayo mambo, tulipojua kwamba hapa tunatakiwa kuchora nini mstari, kwa sababu ukielekeza eti mimi nampenda tu shangazi kwa sababu tu ni shangazi yangu, lakini amemchukua mtoto wako kwa msukule, alafu unasema tu shangazi yangu, na mthibitisho unao. Sisi tukajua kwamba mmoja wetu alichukuliwa na yule ukoo, tukauvunja pale pale, hauna majadiliano. Hebu sema amen. Tukasema kwamba kuanzia leo hapa mimi unaponiona ndio mwanzilishi wa ukoo wangu. Unakataa nini? Unakataa ulikuwepo sasa? Nilifuta rohoni. Mimi ndio mwanzilishi. Kwa sababu waza mtu anakuchekea, anakuambia mazuri, ila ndio anakuloga. Hivi unajua inaumiza. Anakuwazia, anakuchekea, anakusemea mazuri ukiwepo, ukitoka akienda kwa mganga hakuacha hata kidogo. Na mwanangu ulipokuwa huwezi kutunza siri, kila kitu unawaambia watu, kila kitu. Ikitoka hapa umeenda hapa umemwambia mtu, bwana unajua mimi nimechumbiwa. Bwana unajua ni hivi na hivi na hivi. Na shetani anafurahia akuone unaendelea kusali, ila uendelee kubaki kuwa na uchungu moyoni mwako. Na adui aliyekufunga ndio anawaza hivyo hivyo, anasema sawa, nimekubali asilazwe hospitali tena, ila mimi naomba aendelee kuwa na uchungu maisha yake yote. Ile ndio anafurahia. Yaani unakaa na uchungu uchungu, huna kiwanja, huna chochote, huna nyumba, huna chochote, umekaa tu umenyong'onyea hivi, adui anafurahia kweli. Na anasema hapa nimemweza. Itakuwaje sasa? Inabidi sasa wewe uamke, na ukiwa umejaa roho, maombi yako yanakuwa yana nguvu, hayatampapasa papasa tena adui. Na mimi nasema adui yoyote anayeshindana na wewe, maombi hayatampapasa, yatamkamata moja kwa moja popote alipo, asema Bwana majeshi. Hayatampapasa. Hebu sema hayatampapasa. Hebu sema hayatampapasa. Anafurahia kwa sababu yanampapasa. Unamwambia ufe, kesho kamenunua kiboti ya kanga kanatembea. Anakuja kanamwambia haleluya, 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 haleluya. Unakaambia moto. Kanakwambia kanajua tu ndani yako umelisema neno, lakini neno lako halijashika. Hicho adui anapenda. Na adui anafurahia. Kama sisi wachungaji kuna muda mpaka adui anaweza akakusomea. Hebu sema amen. Unajua anakusomeaje? Unapambana kumtoa mtu msukuleni. Moto, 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 moto. Unatoka jasho wewe. Ukimaliza amefunguka. Kesho unakuta kwa hewa. Shetani anakusomea kwa mchungaji, umeona endelea kutoa jasho.
Endelea kutoa jasho. Moto, moto, moto. Kuna mama mmoja alikuwa na uvimbe. Tukamwombea, Mungu akamsaidia. Achana huyo uvimbe. Mwingine tena. Tumetoa msukuleni. Toa msukuleni kabisa hivi. Si mpaka hota. Toa msukuleni hivi. Amefunguka alipopona tu. Akasema sasa nimepona na nishukuru Mungu. Yule mama akatuagaga siku moja akatuletea miogo na loda. Akatuletea miogo hii. Tukala miogo yetu. Akaondokaga mpaka leo hajawahi kurudi. Shetani akasogea, ona nimembeba. Na shetani ana kwa sababu unajua kumtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine ni kazi iliyojitegemea. Kwanza unachukua vita yake. Sisi tunaelewana? Unachukua nini? Vita yake. Yaani unaibeba ile vita yake nzima nzima, yaani unaibeba vita labda tuseme ya Verediana nzima nzima. Kwa hiyo unapoanza kumwombea Verediana, wale maadui wa Verediana wanamshambulia wewe. Wanasema tumpige mkubwa wao, tupige yule, tufyatue. Sasa wakati wakiona wamenishindwa, wanakubadilisha wewe. Wakikubadilisha ndio ile mtu alikuwa anasali kanisani vizuri sana, baadaye anageuka. Akigeuka amesali miaka 10. Miaka mingapi? 10. Amesali miaka 10, alafu shetani anamgeuza, alafu anamwaminisha mahali aliposali miaka 10 kuwa ni pabaya, na aliyemuongoza miaka 10 ni mbaya ndani ya siku 3. Baada ya hapo huyo mtu akishachukuliwa, shetani anamzomea, anakwambia umeona gharama ya miaka 10. Na ndio maana wachungaji wanapaswa kuombewa sana. Hebu sema amen. Anabeba huyu asichoke, abebe huyu asichoke, abebe. Wewe nikikupa kichwa cha Verediana tu ukiongozi. Hebu sema amen. Kichwa kimoja cha Verediana. Bwana cha Verediana cha Monica ndo kabisa. Muda mwingine kinakuwa kule, kinakwambia baba nipo hapa karibu. Kumbe kiko mbali. Nikikupa kichwa cha mwanangu Eliza, hukiongozi. Nikwambia bwana Eliza, muongoze Eliza. Humuongozi mpaka tu upate ile neema ya Mungu. Sasa unapokuwa unamuongoza Eliza, shetani kuna muda anawapiga watu. Anawapiga, anawarudisha dhambini. Anawapiga, wanachukua wanaolewa ndoa za watu 7. Unamwombea binti yako anakuletea mchumba. Jambazi si jambazi, msukule si msukule, chini si chini. Mpaka unajiuliza hivi gharama yangu yote ya maombi ndio nimeletewa chini. Na hata ukimshauri ukimwambia bwana usiolewe na huyu, hawezi kuelewa. Baba mimi nimempenda, una ujini wake kwa hivyo mwanaume si mwanaume tu. Hapo shetani mpaka anasema mchungaji, nimemaliza kazi. Lazima watu tujae neema ya Mungu ndani yetu. Nazungumza tena, lazima tujae neema ya Mungu ndani yetu. Hii neema ya Mungu ikijaa ndani yetu, tukiwa tunaomba tunafunuliwa vinavyoendelea. Tusio watu wa kukaa matukio yanatokea hatujui kinachotokea. Kuanzia leo pokea neema ya kuona kwa jina la Yesu. Nasema tena, pokea neema ya kuona kwa jina la Yesu. Nasema tena, pokea neema ya kuona kwa jina la Yesu. Sasa shetani anakutoaje mpaka maombi yako yapoteze maana? Jambo la kwanza, atakusababisha kutokuwa mtii. Ndugu zangu, ukiona umeshindwa kunitii, ili usivune laana kwenye madhabahu, tafuta kanisa la kuhamia. Kama unaona mimi siwezi kumtii kijana mdogo, ili usivune nini? Laana. Tafuta kanisa lenye baba mtu mzima hivi. Amen. Alafu ukihamia pale itakusaidia sana kiroho. Shetani anawapiga sana watu wasiokuwa watii. Utii ni ile hali unaambiwa hivi, pita pale. Wewe unajiongeza, unapitia kule ili utokee pale. Shetani alikuwa anaishi mbinguni. Hebu sema shetani alikuwa anaishi wapi? Alikuwa anaishi wapi? Wewe tunakwambia umetokea mbinguni.
Ila ukumbuki mbinguni kukoje. Shetani anakumbuka mbinguni. Shetani alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa anaongoza sifa. Anaongoza sifa, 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 sifa. Kipindi kimoja akawaza tu mwenye kiti akasema, Bwana, kwa nini kwenye kile kiti ambacho Mungu anakaa na sisi tusiamue tusiweke kiti changu ili utukufu tu tugawane, kwamba baada ya muda akitoka kupokea Mungu na mimi nafanya nini? Napokea. Hata Mungu akipokea siku 6, mimi siku moja inatosha. Yaani Mungu apokea siku 6, mimi siku moja inatosha. Baadaye amewaza hivyo, Biblia inasema kukatokea vita mbinguni. Shetani akapigwa. Hebu sema akapigwa. Akapigwa alafu akatolewa nje. Alipotupwa nje shetani, shetani anapajua mbinguni. Leo ukikutana na shetani, unajua kwa sababu tunamtajia jina la shetani, ndio maana wanasema hivi. Hebu ngoja niulize swali moja. Wangapi tunampenda shetani? Mkono juu. Mkono juu. Jamani, wangapi tunampenda shetani? Eh? Mama yuko unampenda shetani? Wangapi tunampenda shetani? Wanawake, wangapi tunampenda shetani? Umpendi kwa sababu jina lake ni ila ni mzee wa swaga, mzee akiingia unaelewa. Hebu waza shetani. Shetani ukimpa hivi nafasi, sikio hivi, umeisha. Ukimpa hivi sikio ukamwambia shetani, nielezee mbinguni ulitokaje, ili umeisha. Hivi unajua sababu ya shetani na kutoka mbinguni haina maana. Akianza kukuelezea, wewe unaelewa. Atakwambia hivi, mimi nilikuwa mtendakazi kwenye kanisa hili la Mungu Baba. Nilipokuwa mtendakazi, sasa Mungu wakati ibada zinaendelea alikuwa anachelewa. Tukasema sisi tumsaidie Mungu. Wakati amechelewa kuja, mimi ndio niwe naongoza ibada. Au anasema niliwaza niende nikae kwenye kiti. Mungu alivyogaidi akaja akaniambia kamata, piga, jina likabadilishwa toka hiyo nikaitwa Shetani. Unaweza ukaanza kumwonea huruma. Akaambia mimi siitwi shetani. Fupisha tuniite Mr. Sheti. Mbona utaelewa? Kwani sababu ya kumtoa inaeleweka? Aliwaza. Yaani aliwaza tu kwamba jamani, hata Mungu mwenyewe hata huruma. Aliniwazia, yaani mimi nilikuwa nawaza tu. Nilikuwa nawaza tu kwamba amechelewa ibadani, mimi nikae. Ila nimewaza, eti akatuma malaika, akatuma mashemasi wake, wakanipiga, wakanitoa, wakanipiga ngumi, wakaniweka nje. Hapa akamwambia, je, Mungu ana haki? Unaweza ukanisikiliza. Hebu sema amen. Alafu nakwambia sasa, sikiliza, soma maandiko vizuri. Nikuonyeshe andiko. Okay. Wapi? Anakwambia hata akienda kwa Ayubu, atakwambia kipindi Ayubu anaanza kuumwa, mimi sikwenda mwenyewe. Mimi nilikuwa najipitia. Napita, Mungu kielele chake akaniita Mr. Sheti. Nikasema nikamwambia sitaki, sitaki. Akaniambia njoo, nikamwambia sitaki, sitaki. Njoo. Hata sitaki. Mungu akamwambia njoo Sheti. Sheti akaenda. Hapo akasema mimi sikumuuliza Mungu, alianza yeye. Akamwambia umeona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akasema sasa si ameanza kuniuliza. Mimi nikaanza kumwambia kabla ndio nimemuona, lakini Mungu umemzingira. Mimi nilikuwa namsifu tu. Hapo baadaye mimi nikajiongezea tu kaneno, Mungu wenu ni katili. Yaani anaweza kumuelezea Mungu kiasi kwamba baba unaweza ukamuelewa. Shetani hutaki kumpa nafasi yoyote, hata kama akikuonyesha njia ya ukweli, mbele ina shimo. Sikuelewa. Shetani akikuonyesha njia ya kweli, mbele yake kuna shimo lazima liwepo, kwa sababu ni mtu anayetengeneza mambo ya sirini. Sasa ile kutokuwa mtii, Mungu amekataza lazima uwe mtii. Mungu amesema lazima muwe watii. Shetani akaacha akutii neno la Mungu, baadaye anawaza akapigwa akatoka. Kutokutii ni njia mojawapo ya adui kukushambulia. Nasema amen. Vijana mliopo hapo, ukimuona mtu anaweza kumdanganya baba yake wa kiroho, usimuoe. Hebu sema amen. Mbona mpigi makofi kama nawapa kodi hizo?
Narudia tena, ukimwona mtu anamsema baba yako wa kiroho, futa namba, usioe. Piga makofi. Nyima kichwa zangu. Sikiliza, hebu waza, mtu anamdanganya mpaka mchungaji, wewe atamwambia ukweli? Hebu waza, wewe atamwambia ukweli? Yaani unamwambia mwanangu wapi? Niko Kenya. Kumbe yuko Mkondogo. Huyo kijana anayemdanganya baba yake wa kiroho, futa. Anauliza, furaha uko wapi? Baba, niko namba 4 mlima juu ya mlima. Ulimpigia mke wake, yuko wapi? Yupo ndani amelala. Futa. Anayeweza kumdanganya mchungaji wake, uwe na uhakika wewe sio mtu kwake. Nakwambia mimi ndo baba, sinaongea kweli? Sinaongea kweli? Hebu sasa mtu anamdanganya baba yake, wewe nani? Hebu muulize mwenzio, wewe nani? Yaani anadanganya mpaka mchungaji wake anasema mimi, yaani unamwaga mpaka uongo. Ukimwona mtu anamwaga uongo huo, bado uwe na uhakika baada ya muda, kitu ni muda. Ndoa zinapimwa na muda, mahusiano yanapimwa na muda. Ukimwona mtu anashindwa kuwa mwaminifu kwa vidogo, vikubwa hawezi kuwa mwaminifu hata siku moja. Kutokumtii. Ukiona tu hawezi kumtii baba yake wa kiroho, basi uwe na uhakika hawezi kumtii mwanaume anayeenda kuolewa naye. Lazima uelewe hilo. Hebu sema amen. Binti yangu unataka kuolewa, angalia huyu mtu anamtii baba yangu wa kiroho. Ukiona hamtii, nikwambie kuna matatizo yanaweza kuja kutokea mbele yako na ukakosa msaada kabisa. Hiyo hali ya utii, shetani anapenda watu kutokutii. Kuna mtu unamwambia omba, yeye anawaza kuomba ni kwa ajili ya kumnufaisha baba. Ile tu inamfanya adui apate nafasi juu yako. Kuto kumwogopa Mungu. Hebu sema amen. Kuto kumwogopa nani? Mungu. Mwambie mwenzio muogope Mungu. Mwambie mwenzio muogope Mungu. Sasa ukiona mtu kama amemdanganya mchungaji wake na ana macho na amemuona, wewe ambaye huna macho, ndo huku ndani tunakuja kuanza kusumbuana huko kwenye ndoa. Hivi unajua ndoa zina mambo mengi sana. Unajua wewe hujaolewa kama wengine hawezi akaelewa hayo mambo. Jana nimekaa na wale, nimekaa na vijana wangu tunachimba mchanga wa kufyatua matofali. Vijana wangu hawana mpango wa kurudi nyumbani. Hivi najiuliza, hawana mpango wa kurudi nyumbani. Nyumbani kuna stress. Unauliza, Yohana, una mpango wa kuondoka? Yohana anapiga kijiji jembe. Kata. Furaha unaambia, Furaha, mbona huendi? Baba, dondosha huo mchanga wa kidogo. Piga. Sasa hebu waza mtu anashindwa kutii. Je, ndani utakaa kwa amani? Hivi unajua kuna watu wako hapa kuja tu kanisani ndio amani yao. Hivi unaelewa? Nyumbani ni kuna mazagazaga. Nyumbani ni hapaeleweki yani. Nyumbani ni wanakutesa yani. Sasa ukiona mtu anashindwa kuwa mdogo, kuwa mtii kwenye vitu vidogo, vitu vikubwa ni hawezi. Na hiyo ndio silaha adui anayokufanya nini? Anakufunga na neno lako au maombi yako yanakuwa hayana maana. Kwa sababu utaombaje? Ishu sio kuomba. Ishu kuomba na matokeo yanatokea. Ishu sio kwamba baba, namshukuru Mungu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ila mashetani yamekaa ndani yako. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, Baba hapa duniani na huko mbinguni, utujalie leo riziki yetu, riziki sawa. Kwanza riziki alishaondoka na kanisani amesafiri. Iko hivi, sikiliza. Ishu unachokuwa unaenda kukiomba lazima kiwe na maana. Jambo la kwanza, wewe ni mtii mbele za Mungu. Mungu anasemaje kuhusu habari zake? Je, mimi ni mtii mbele za Mungu? Nina haki ya kwenda mbele za Mungu na kumwomba jambo lolote? Siku moja tuliambiwa tuombee makanisa. Amosi nilimwambia tuombee makanisa. Eti nasimama kuombea makanisa. Askofu mmoja ana watu kama 20.
Wangapi? Anakula mara mbili kwa wiki. Mara ngapi? Alafu tunaambia ombea kwa kanisa, kila mtu aombee kanisa. Sasa mimi najiuliza, askofu, mara ngapi unakula? Ndio nakula mara mbili kwa. Hivi mimi nikienda nikapata naye nikasema twende mbele za Mungu tuombe kwa yao ombee kanisa na mimi niombee kanisa. Tunakaa. Tunaanza. Wewe unakula mara ngapi? Mara mbili kwa wiki. Wewe mbili kwa wiki. Unamuuliza unakula aje? Anakwambia nakula tu. Nafunga Jumapili, anakula Jumatatu, anakula na Jumanne. Hizi siku zingine zote anakula jioni, maisha yake yote. Alafu anawapa 20. Alafu kuna mtu mpaka ilipigwa lile mbiu, alafu mwende mbele za Mungu, mwanze kuomba wote kwa habari ya kanisa. Unaweza ukanyamaza na mwachia Mungu mwenyewe. Sio, unaelewa? Unakuwa unawaza huyu yuko vizuri. Kuna muda lazima tuwe watii. Ukiambiwa funga, funga. Ukiambiwa toa zaka, toa zaka. Kuna muda kudondoka mapepo sio solution. Mimi wanasema sio solution kudondoka mapepo. Jikubali vile vile ulivyo. Kudondoka mapepo, mtu anawaza waza hivi ili ujue kwamba kudondoka mapepo sio issue. Waza hivi, kwa nini nadondoka mapepo na kwa nini kila mwaka? Kwa nini kuna wengine wanapona siku moja? Kwa nini kuna wengine hawadondoki kila siku? Mimi nina shida gani? Unarudi nyuma, unakuja kujiangalia. Je, na kiburi? Je, sio mtii? Au namsimanga mama yangu mzazi? Au namsimanga baba yangu? Au mimi ni mchawi? Sikiliza, hebu sema amen. Mbona nimeparalyze? Ndio nimejiandaa kupasua kwa sababu ya safari ya kwenda Dar. Hebu sema amen. Hii tukiondoka iko hivi. Lazima uwaze hivi. Sikiliza. Kudondoka mapepo sio vibaya. Ila waza, why mimi kila siku? Miaka 6 ya kanisa mpaka leo kuna shida gani? Kwa sababu tukikuchunguza nyuma bado unashika dawa. Kuna kama umeparalyze pale huko. Au kuna viongozi wengine. Sikiliza. Lazima ujiulize nina shida gani? Nashika dawa. Hebu waza hivi. Kama bado unashika dawa na Mungu uko naye, maombi yako hayana nguvu yoyote. Hakuna mchungaji anaweza kukwambia haya. Kama una dawa nyumbani kwako, usiende kuzichoma moto wewe. Niite nije nizichome moto. Sema amina. Sema amina. Niite mwambie mchungaji, ninazo dawa hapa nilikuwa nimezisahau. Na mimi nitajiongeza kwa ukweli. Sio mambo mengi ndio ndio nimezisahau. Tunafanya nini? Tunazichoma. Tatizo hapa Yesu unamtaka na uganga unamtaka na mke wa pili unataka na mume wa mtu unataka na mchungaji unanitaka. Wewe hivi unajua kuna mtu yuko mimi baba yake Mwamposa, baba yake mchungaji Yohana, baba yake tena yeye, baba yake yeye. Kuna mababa rundo ya kutosha, na ndio maana unachanganyikiwa. Ukitaka kugundua wachungaji tuna misimamo ya tofauti. Siku moja kuna Pastor Samuel ni mwenyewe ile alikuwa kisha kuwa na baba wewe unachanganyikiwa. Sikiliza. Siku moja Pastor Samuel akasema kutoa zaka iliyozidi ni dhambi, basi tunazo dhambi za kutosha. Hebu waza unakuwa nao wewe. Mimi na kawaida hii. Zaka ikiwa 1000, ikiwa 500, siku 500. Atatoaje baba M-Pesa? Unazidisha. Sisi tumeelewana?
Hebu sema amen. Na hata kama ikizidi itaenda kama sadaka. Zaka inabaki kwa pale. Si unaelewa? Ina maana ukishakuwa na baba wengi, kuna namna unaweza ukachanganyikiwa. Lazima uwe na baba huyo. Na neno analokuambia injili sikilize. Kijana, umeelewa? Hii ile neno sikiliza. Wewe jua kabisa hapa anafundisha nini, nashikilia naenda, hapa naenda. Baada ya hapo sasa nikamuuliza vipi? Nipe maandiko. Akanipa, lakini nikamshauri, unachokifundisha ni sawa. Lakini kinachotakiwa usiweke kama ni hivyo basi tuna dhambi za kutosha sana. Toa. Jiangalie, mimi ni mkamilifu mbele za Mungu. Kuna mwingine hapo una chale ndani sasa hivi hapa tukipiga moto chale zimo mbichi na Bwana wanamtaka. Mbona kanisa limepoa? Ina maana wote wanaenda kwa waganga. Ah, yanaingia. Ah, wewe, mbona umenitia tamaa? Piga makofi. Piga makofi magumu. Hiyo ndio ngumu sasa. Hapa huko kwa mganga huko. Hapa huko hapa. Mwanangu, badilika kuanzia leo hii. Nataka nikwambie Mungu anatosha vyote. Narudia tena kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli, Mungu anatosha vyote. Nasema tena Mungu anatosha vyote. Alafu jikubali jinsi ulivyo. Usidanganyike. Naomba niseme kwa sauti ya chini. Kuna kanisa moja linaitwa, sio kanisa, alilotokea Mzee Hamisi. Unajua? Unajua? Alilotokea Mzee Hamisi, unajua? Lile kanisa lina tabia hii hapa. Wewe unasali pale. Sikiliza, unasali pale. Linakufuata. Likikufuata linakwambia hivi, wewe umetubu? Utamwambia nimetubu. Anakwambia hivi, kwenye kutubu kwako ulikuwa unatubuje? Akishakwambia hivyo anakwambia hivi, walinisalisha sala ya toba. Wanakwambia ulikuwa usali wewe, alikuwa anatubu mchungaji, sio wewe. Tunaelewa? Baada ya muda unakuja kugundua ile maneno si walikuwa anasema mchungaji na mimi na kaanza kutubu moja moja. Alafu baada ya muda wanakuja namna wanakupeleka, mwisho wa siku wanakuharibu kwenye hali yako ya kiroho, mahusiano yako wewe na Mungu, unakosa msimamizi wa kiroho baadaye. Ngoja nikwambie jambo moja, hebu sema amen. Ukiona kuna mahali umeamua kupachagua kwenye madhabahu, usitangetange madhabahu, tii mpaka mwisho, ili maombi yako, kila tunachokiomba kwako kiwe na matokeo. Mimi sitamani kuona ndani ya nyumba hii kuna mama anakosa mtoto kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu mbele za Bwana. Kwenye nyumba hii hatutaki mtu anayepoteza watoto kwa jina la Yesu. Kwenye nyumba hii hakuna kupoteza mtoto mchanga kwa jina la Yesu. Kwenye nyumba hii haya maombi sasa yanafanya kazi kwa mtoto. Mtii. Mwambie mwenzio mtii. Usiwe mtoto wa kambo. Kuna ule ukambo unakuwa nao na huko huko. Ndio mambo yanapangwa sirini. Tunaomba kila siku, hakuna jambo hata moja, badiliko hata moja. Tunapoteza mpaka ule umaana wa maombi, na ndio maana tunatakiwa baada ya kuwa leo tumegundua kuwa tunatakiwa kuwa watii, tufuate. Mwanangu, mimi nikikwambia twende pale, hata kama pakiwa hapana dalili, wewe nifuate. Nikikwambia twende ibadani, wewe twende. Ukipata nafasi ya kuimba, wewe imba. Ukipata nafasi ya kuomba, wewe omba. Ukipata nafasi ya kupamba, wewe pamba. Usianze kuangalia mbona kama umeniwekea kwenye nafasi fulani. Kuna baadhi ya vitu mtu ukiwekwa kufanya kazi ya Mungu unafanikiwa. Unaweza ukawa hapa kanisani uko chini ya ministry fulani na unaongozwa na bosi Mama Yohana, ila baadaye au nyumbani unaweza ukashangaa huku unaongozwa na Mama Yohana, kule ni bosi. Shetani ametuondolea utii na nidhamu, na ndio maana hatuoni chochote na tuomba vibaya. Nitafutie mtu mmoja niendelee hapo. Naomba lakini hampati. Naomba lakini hampati. Naomba sasa haraka. Mtafutie. Naomba lakini hampati. Atakaye wahi mtafutie. Mwombe sasa changu. Tafuta haraka haraka. Wewe tafuta haraka.
Mnaomba lakini hampati. Yuko wapi? Tafuta, tafuta, leta. Tafuta, tafuta, tafuta. Naye mpata. Naye mpata huko. Jamani. Moja. Bila tatu mnaondoka kabisa. Hapo mnatafuta. Mbili. Ongeza mpata. Yeko, leta sasa, tumpige makofi. Ehe. Biblia inasema Yakobo 4 mstari wa 3 inasema hata mwaomba. Sasa sikiliza, weka jina lako. Hebu sema hata naomba. Hebu sema sasa pale jina lako, hata naomba Francis Pati. Hebu sema wewe. Lakini sipati. Hata mwaomba mpaka kule nje kule mnaenda kwenye msingi. Hata mwaomba lakini hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Ili mnitumie kwa tamaa zenu. Naomba mle ili niwaringishie wacheze na mimi wanione. Naomba gari ili niwatimulie vumbi. Mwanangu, kama unataka kusimulia vumbi, tunaomba Mungu usipate kwa jina la Yesu. Kama unataka utukomoe haupati. Anasema hata mwaomba mwaomba vibaya. Noeli, hata waomba waomba vibaya, wataka uitumie kwa sababu ya tamaa zenu. Anasema baadaye, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa Mungu wa dunia huichukia kuwa adui wa Mungu. Anachokimaanisha, anasema huwezi ukasema nampenda Mungu na mgambo nampenda. Huwezi ukasema nampenda Mungu na ushirikina naupenda. Huwezi ukasema nampenda Mungu na uzinzi naupenda. Zimekuwa chache.
Amen.
Huwezi ukampenda Mungu na uzinzi unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Kijana, unafanya nini? Yes. Ni mzuri sawa, lakini anasema waomba vibaya. Ndio wale wanaoomba, Baba Mungu nipatie mwanaume mweupe mrefu, raba shote na mfyeka atokee kwa jina la Yesu. Atokee mfupi kama baba yako wa kiroho. Ya baba kama. Wale wafupi twende wapi? Eti wafupi twende wapi? Eti Yohana twende wapi? Twende wapi? Mashujaa wangu waende wapi? Baba, nataka mimi baba na mimi nipe dela ili nitambe nalo. Shaba yala mjini. Acha kupoteza matumizi mabaya ya nguvu za Mungu. Yala bandu, naomba nipe dela, nipe nne, niwaonyeshe kwamba Mungu na mimi, yani imekuwa yani walisema siolewi, na walipigia na ule wimbo ambao unasema walisema haolewi, sasa wameolewa. Ili wacheze maadui zako mpaka wanyoke kwenye ulimwengu wa roho. Utanyoka mwenyewe. Hakuna maombi ya hivyo ndugu zanguni, hamna, hamna. Tunaomba vibaya. Huyo huyo anayeomba, Biblia inasema, Biblia inamuita ewe mzinzi. Ni ngumu kuachana na kale kabinti, lakini nakuomba mwanangu, achana nako. Kale kajibaba, achana nako, katakupotezea focus kwenye maisha yako. Mwanangu, usizungumze kitu cha mtu mzima. Hebu sema amen. Sababu za kuongeza mke wa pili zipo, ila kwa sababu unampenda Mungu usiongeze mke wa pili, ila sababu zipo. Na shida nini? Hebu wanaume simama, simama, simama. Simama nyuma ya wote wote wote, yale wanaume, wanangu wewe, itikia zaki wanaume, wanangu wewe, wewe hizo zote haijatosha. Wanangu wewe, wanangu wewe, sababu za kuongeza mke wa pili zipo, lakini unampenda Yesu usiongeze.
Unamwitikia Mungu. Sababu za kuongeza mke wa pili zipo, ila usiongeze kwa sababu unampenda nani? Kwa sababu unampenda nani? Kwa sababu unampenda nani? Kwa sababu unampenda nani? Tumeelewana? Shika mkono mwenzio mwambie hii ndio slogan yetu. Sababu zipo ila tunampenda Yesu. Chini. Wadada wa mama eh. Wadada wa mama eh. Sababu za kumsusia mume wako zipo, lakini kwa sababu unampenda Yesu, mtii mume wako. Unamtikia mimi, mtii mume wako. Hatuongezi kwa sababu ishi ni moja tu, na unatakiwa ujigundue kwamba kuna namna wewe sio bora, mwenye ubora sana ni Yesu. Mwenye ubora sana ni nani? Yesu. Sasa Biblia inasema bwana, tuomba vibaya, lakini mwanangu, Biblia inakuja inasema wazinzi, enyi wazinzi, enyi wazinzi, enyi wazinzi. Ina maana ukiwa na dhambi, maombi yako kujibiwa ni ngumu, unapoteza kama tuseme kama muda vile, kwa sababu unaombaje? Unaendaje mbele za Bwana? Raba kaba yando kaba. Biblia inakwambia nani amekuja leo maombi yake hayo? Wanasema mzinzi Fortunatus amekuja. Hapo akija pale anasema Baba Mungu, nipatie mwanamke mrefu, afu sio wa kanisa lile, ili wanyoshe mabinti wa kanisani kwetu. Utaoa mke wa ngano kwa jina la Yesu, acha ujinga. Mimi baba ramando kapasho ndoro. Utii ni bora kuliko dhabihu. Ni bora, yaani Mungu anahesabu utii ni bora kuliko hata kutoa sadaka. Nani anayesema hivi? Mungu anahesabu utii ni bora kuliko kutoa sadaka. Na ili nikuthibitishie kwamba Mungu anaishi, yoyote leo hii aliyekanyaga kwenye nyumba hii ambaye nyumbani kwake anatumia uchawi, Biblia inasema ole ole wafanyao mambo yao kwa siri. Umekanyaga kwa kupenda au kwa kutokupenda, uchawi wa nyumbani umeteketea kuanzia leo hii. Nasema tena, hapa nimeshaongea, ule uchawi wa nyumbani umeshateketea kuanzia sasa hivi. Umeshateketea kuanzia sasa hivi. Kile kiburi kilichofichwa kwenye nyuma ya mlango kimeshateketea. Kimeteketea, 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 kimeteketea. Hatuwezi kuwa na watu ambao bado wanamtumaini shetani mpaka leo. Unasema unampenda Mungu, moyoni mwako unampenda Mungu, ila akili yako inamkubali shetani. Kama Bwana aishivyo, biashara yoyote, kazi yoyote. Nasema hivi, ukiona maneno kama haya Mungu anayaleta, ujue kuna jambo limekaribia kutokea. Ukiona Mungu anasema hivi, ujue ni muda ambao Mungu anasema sasa, salimisha vitu vyako vyote, peleka mbele za Bwana, vichomwe moto na vikichomwa moto. Mmoja hapa alikuwa na hii kutunza tunza siri hivi, alikuja hapa na madawa, nimemwombea, nikamwita pembeni, nikamwambia yale madawa kayachukue uyachome. Akasema baba, mimi naandaliwa kwa mganga. Hapa hapa kanisa, nikamwambia naandaliwa kwa mganga. Nikamwambia unamtaka Yesu, unataka kwa mganga? Akasema namtaka Yesu, ila mizimu inanisumbua. Nikamwambia sasa cha kufanya, kalete hivyo vitambaa tuvichome moto, na kuanzia leo niamini mimi hautakuwa mganga. Aliposikia vile akachukua akaondoka, akakimbia kwa Mwamposa. Kakaa kwa Mwamposa, Mwamposa naye akamwambia tupa hivyo vitu urudi. Anasema anaenda kwa Mwamposa ili Mwamposa amuombee, lakini uganga aendelee kuwa nao. Si shetani huyo sasa. Akaja hapa, tumemwombea wewe, tumemwombea wewe. Akahamia Sauti ya Imani. Tumemwombea wewe, akahamia kwa mtume na nabii. Tumemwombea, au baadaye anakuja na kanisa hilo halijui kuomba. Wewe ishi umechanganya, umebebelea. Mwanangu, ukiamua kumfuata Kristo, kila kitu kinawezekana. Hakuna mchawi wa kugusa nyumba yako, hakuna mganga wa kugusa mahusiano yako.
Kwenda kwa mganga, kwenda kwa mganga, hata kwa mganga, baadaye kuja na Kristo na ufufuo utaona. Na mimi nasema kama Mungu ashindi, utoboi miaka 3 tunakuvuka chini. Nikasema hivi, isipotokea hata Mungu atampiga, atakimbia uloa hii. Sikiliza, kuna vitu Mungu, kuna muda Mungu lazima watumishi wa Mungu wawe wanatoa majibu pale pale pale. Yaani majibu yanatolewa pale pale. Hebu sema haya maneno, hebu sema kwa jina la Yesu. Yoyote ile aliyenifunga mimi, aliyenifunga mimi, aliyenifunga mimi, awe ni mama yangu, awe ni yeyote, awe ni shangazi, kuanzia leo hii maombi yangu mimi yawe na majibu. Hebu sema yawe na majibu. Kuanzia leo hii sitakukosa wewe. Kila nitakapoomba nitakupata kwa jina la Yesu. Hebu sema nitakupata kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako mmoja wa kulia juu, mwingine shika kwenye moyo wako. Mkono mwingine shika kwenye moyo. Mkono mwingine shika kwenye moyo. Mmoja juu, mwingine kwenye moyo. Mmoja juu, mwingine kwenye moyo. Ni kweli, naomba simama juu. Simama juu kidogo. Shamba. Nyosha mkono hivi, mkono mmoja. Mkono mwingine shika kwenye moyo wako. Hebu sema maneno haya. Bwana Yesu. Ongeza sauti. Bwana Yesu. Ninatubu. Na kuanzia leo nimeachana na ushirikina wa aina yoyote ambao mimi kwa akili zangu, kwa akili zangu na ufahamu wangu, na ufahamu wangu, na ufahamu wangu, leo hii ninatubu nikiwa nimenyanyua mkono huu mbele yako, mbele yako. Jambo langu la kwanza, nisamehe mimi, samehe na niliowazaa, samehe wote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nisamehe. Moyo wangu mimi inawezekana umejaa makunyanzi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakuomba uponye moyo wangu. Biblia inasema linda moyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana Yesu, nimeshika moyo wangu. Shika moyo wako, sema nimeshika moyo wangu, maana hapa ndipo ambapo zinapotoka chemichemi za uzima. Uzima kwenye ndoa, uzima kwenye kazi, uzima kwenye mahusiano, uzima kila mahali, uzima kila mahali, uzima kila mahali. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, moyo wangu mimi ukupendeze wewe, njia zangu mimi zikupendeze wewe. Roho Mtakatifu, ninakuomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninakuomba leo nikiwa nimeshika moyo wangu. Hebu sema leo nikiwa nimeshika moyo wangu, nikiwa nimeshika moyo wangu, nikiwa nimeshika moyo wangu, ninaomba afya juu yangu, maana huku ndiko ambako chemichemi za uzima zinakotokea, zinakotokea. Bwana Yesu, ukasema mwenyewe, mkiwa mnaomba, mkiwa mnaomba mtasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe. Bwana Yesu, yawezekana moyo wangu mimi umejawa na uchungu, umejawa na uchungu. Leo hii nawasamehe wote, nawasamehe wote.
Na wasamehe wote, na wasamehe wote. Maneno haya yasema kutokea ndani ya moyo wako. Kuna mtu Mungu anaenda kufungua, anaenda kuondoa uchungu huo. Hebu sema nimewasamehe wote. Yawezekana alikuwa ni kikwazo kwangu, nikaumia, nikasema sitasamehe. Sema, nikasema sitasamehe. Lakini leo nikiwa kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli, Bwana Yesu, umesema tuomba vibaya, umesema tuomba vibaya, umesema tuomba vibaya. Leo mimi ninamsamehe. Ponya moyo wangu, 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 ponya moyo wangu. Yule mtu niliyekuwa na mahusiano naye nikasema sitamsamehe, nikasema sitamsamehe. Leo Bwana Yesu, leo Bwana Yesu, leo Bwana Yesu, ninaomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moyo wangu mimi ufunguke juu yake. Ee Bwana, niponye majeraha yote. Mkono mmoja ukiwa umenyosha hiyo juu, nataka nikuombea. Kuna mtu utaenda kufunguliwa. Shika moyo wako. Huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Huko ndani. Kuna mwingine Roho Mungu ananiambia ulishe kupita kwenye makanisa ukaumizwa. Ukaumizwa kwenye makanisa. Roho Mungu ananiambia hata usipomsamehe yule mchungaji utaumizwa tena. Kwa sababu watu wote wana mapungufu na mbele za Mungu wote ni wanadamu. Baba, ninamwombea mtu huyu aliyenyoosha mkono wake juu juu sana, na mkono mwingine ameshika moyo wake. Yawezekana Bwana Yesu nje anaonekana anatembea, ila ndani moyo wake umepondeka pondeka, ila ndani moyo wake umesagika sagika, moyo wake una majonzi. Ni kweli unaonekana unatembea vizuri, ni kweli unaonekana una moyo safi, ni kweli unaonekana uko sawa, lakini yuko Mungu anayechunguza mpaka rohoni. Anaona uliumizwa na mama, anaona uliumizwa na baba, anaona uliumizwa na mama mdogo, anaona uliumizwa na moyo wako, ukaamua kuumia na ukagoma kabisa kupona. Leo Bwana ananiambia ni uponye moyo wako, ni uponye moyo wako. Ni kweli unaonekana unatembea, ila ndani umejaa hasira isiyoelezeka, ila ndani umejaa hasira isiyoelezeka. Huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima, afya tele. Huko ndiko kuna amani, huko ndiko ambako kuna afya tele. Mwanangu, na uponye moyo wako, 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 moyo wako upone. Pona. Laba soto shatala mantaka payante yantala makapande shantala makapashende yara mante ya makapashata yele mashete yara mashende yantala makapa. Mwanangu, mwachie huyo mtu uliyemhifadhi. Kuna mtu wakati namwombea, roho yake inamwambia kabisa kabisa, unamsamehe kabisa. Mwanangu, maombi yako yatakuwa si kitu mbele za Mungu. Ni kweli uliumizwa, ni kweli uliongelewa vibaya, ni kweli alikutelekezea watoto, ni kweli alikuacha, ni kweli, lakini moyoni mwako wewe unatakiwa umpende Yesu. Moyoni mwako amani ya Kristo itawale isiyokuwa na majonzi. Hayo majonzi mwanangu yakuachie. Pokea neema hiyo, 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 pokea neema hiyo. Funguliwa moyo wako, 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 funguliwa moyo wako. Mwanangu, majonzi yakuachie, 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 majonzi yakuachie. Aliyenyanyua mkono wake juu, na Tisha moto, daka hiyo neema, daka hiyo neema, daka hiyo neema. Wale mapepo wanaosababisha moyo wako kuwa unauma, yale mapepo yanayosababisha moyo wako uwe unauma, yale mapepo, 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 yale mapepo yaliyopata nafasi yakaingia ndani yako yakazidisha uchungu. Bwana anasema anapita ndani ya nyumba hii leo, anapita anamponya baba huyu, anapita anamponya mama huyu, anapita anamponya, anakuondolea majeraha, majeraha yaondoke. Kapa shata lande ya raba kapa. Kuna mtu majonzi yanatoka ya raba kapa yende leba sondo ya ramando kapa shende lemando. Kuna mtu anasikia machozi yanataka kudondoka kwa sababu imekuwa ni ngumu. Mwanangu sahau, mwanangu sahau, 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 sahau. Je, itakusaidia nini? Utamfuata Mungu? Haiwezekani. Itakuwaje? Utabaki na uchungu maisha yako yote. Mungu akupe neema ya kumsahau. Mungu akupe neema moyo wako uponye majeraha. Pokea nguvu ya kuponya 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 majeraha. Namba 3, ponya majeraha. Mtu anayekaa namba 3, ponya majeraha. Anayekaa namba 4, ponya majeraha. Anayekaa namba 2, ponya majeraha. Anayekaa namba 6, ponya majeraha. Mwanangu, ponya hayo majeraha. Sharabakapashete, sharabakapashendekaba, yaramasondokaba, yarabakaba, iyamashende mando, yaramashende kepashanda labakaba, yerebashete. Iruhusu damu ya Yesu ipite ili ikanene mema. Iruhusu damu ya Yesu ili maombi yako yawe yana maana. Iruhusu damu ya Yesu ipite ili uwe una uwezo wa kuomba. Yaruhusu damu ya Yesu ipite. Nasikia moyoni mwangu kuna mtu hapa wiki 3 zilizopita uliambukizwa virusi vya ukimwi. Unamchukia aliyekuambukiza, haitamsaidia. Pona moyo wako, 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 pona moyo wako. Usijikatie tamaa mwanangu, yule si Mungu kwako. Pona moyo wako, pona moyo wako, pona moyo wako. Huyo si Mungu kwako. Pona moyo wako, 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 pona moyo wako. Dunia haijaishia hapa mwanangu. Pona moyo wako, pona moyo wako. Yarabakapashendele babando, yarabashendele bakapayamando, yaramashendele babando, yaramashendele bakapashendele babando, yarabashendele babando, yarabashendele babando. Pona, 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 pona moyo wako, pona moyo wako, pona moyo wako, mpaka kule nyuma, pona moyo wako, pona moyo wako, pona moyo wako, operation ya moyo, pona moyo wako, pona moyo wako, pona moyo wako, samehe vyote. Pastor Musa, weke mkono Luka pale. Lama soto shata. Mungu amsaidie aponye moyo wake. Weke mkono pale. Ya raba shata. Luka kule nyuma sharaba. Aliyeka karibu na hospitali sharaba kapa. Ya raba shete. Yule binti weka mkono pale, weka mkono. Pale Pastor Mosi Luka, Luka. Sharaba Luka, jina Luka yule kijana sharaba sata. Ya raba shete. Weke mkono pale raba shete baba. Huyo dada Mungu anamponya moyo wake. Ana majeraha ndani yake, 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 ana majeraha ndani yake. Bwana anamponya, Bwana anaponya, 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 Bwana anaponya moyo wako. Shara basondo kaba. Sharabasoto shetete shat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 a shetetetetete pashatatatatatata yetetetete pashatakapa. Viongozi, pona moyo. Mabinti zangu, pona mioyo yenu, pona mioyo. Itakusaidia nini? Hasira isiyokuwa ya kawaida itakusaidia nini? Kumweka mtu moyoni mwako, muachilie sasa, muachilie sasa. Kwa kadiri utakapokuwa unaachilia, na Mungu atakuwa anafungua maisha yako. Mungu anafungua maisha yako. Mungu anafungua maisha yako.
Achia, achia, Mwili wake. Achia moto ndani yake.
Pona, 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 pona. Mwanangu ni ngumu, najua ni ngumu, lakini ruhusu nguvu ya Mungu itembee.
Ninakutamkia leo, achia mwili wake, achia mwili wake,
Ruhusu nguvu ya Mungu itembee. Ruhusu Mungu afanye maisha hapa, akutumie anavyotaka.
moto kwa jina la Yesu.
Ruhusu Mungu akutumie anavyotaka.
Achia moto kwa Yesu.
Watu wote tuseme kwa jina la Yesu.
Ninaamuru kila mamlaka, ninaamuru kila nguvu ya iliyokaa ndani yake.
Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie kwa jina la Yesu.
Achia mwili wake, achia mwili wake,
Mimi hapa yawezekana kuna mahali popote ambapo nimekuwa chanzo, nimekuwa chanzo.
achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake, achia na kuamuru, achia na kuamuru, achia na kuamuru, achia na kuamuru, achia.
Yes.
Moto, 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 toka ndani yake.
Yes.
Uliyekaa kwenye miguu ninakukamata, uliyekaa kwenye kifua ninakukamata, ninakupasua, ninakupasua. Moto, moto kwa jina la Yesu. Achia mwili wake, achia mwili wake, achia moto ndani yake, moto ndani yake.
Yes. Nyosha mikono yako juu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote yule aliyepo hapa ndani ya nyumba hii anayesumbuka na ugonjwa wa aina yoyote, kwa mamlaka ya Mungu aliye juu, ninatupa moto, ninatupa moto, ninatupa moto.
Kwa mamlaka ya Yesu ninaamuru damu ya mwana kondoo, uliyekaa ndani yake, uliyekaa ndani yake, moto, achia mwili wake, achia mwili wake.
Maombi haya
Beramandora
yakakufungue kwa jina la Yesu.
yandara makaparababa, beramashakapa, yandara makaparababa, imandora makapa, yandara yendo moto kwa jina na naamuru kila nguvu yoyote haina
Napanda uzima ndani yako, napanda afya ndani yako, napanda mema ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Anayemwamini Kristo aseme amen. Pigia Yesu makofi makubwa sana. Ongeza makofi makubwa mbele za Bwana.
mamlaka juu yako. Ninafuta kila uchawi, ninafuta kila mapando ya kuzimu, ninaamuru hayana mamlaka juu ya maisha yako.
Naomba ukae kwa dakika chache.
Kwa damu ya mwana kondoo ninaruhusu moto kuanzia kwenye nyayo za miguu yako. Ninatangaza kuanzia sasa kila mamlaka ninaagiza haina mamlaka juu yako.
Naomba tukae.
Umewekwa huru kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo, na kila viumbe wa rohoni ninawaponda na kuwateketeza. Ninaagiza hawatakaa ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba yetu wa mbinguni litang'olewa.
Asubuhi tukae.
Naamuru mapando yote ya rohoni, mapando ya kichawi walioyapanda katika ndoto, ninayang'oa kwa jina la Yesu.
Hebu sema haya maneno. Hebu sema Bwana Yesu, mimi ni mwanao, nipe neema ya kukupenda wewe. Fungua kila kitu changu, fungua kila kitu changu kuanzia leo hii, kuanzia leo hii maisha yangu yakupendeze wewe. Maombi yangu yawe na majibu, yawe na majibu, yawe na majibu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen.
Zile laana na zile madhabahu za kichawi zinazonena mabaya juu yako leo ninazivunja.
Simama.
Yandarama baba, beramandonama baba, yandarama shaka baba, imandonama baba, yandarama shanda baba, yandoka baba, ndorama kapa, zinazonena balaa, zinazonena magonjwa juu yako leo ninaziondoa, nazipaswa barana kondoo. Yandarama baba, berabanamandorama kapa, yandarama shaka baba, imandonama kapa, beramandonama kapa, yandarama shaka baba, yandaka baba, ndorama kapa, na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ninatangaza kuanzia leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa maana Mungu ulituma neno ili liwaokoe katika maangamizo yao. Ninaagiza kuanzia sasa ufunguliwe kwa damu ya kondoo.
Ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Zile roho za familia zinazokunyemelea kwa namna yoyote, ninaziteketeza. Roho za familia, roho za familia, roho za familia, roho za familia, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu. Zile roho za familia, magonjwa ya nyemelezi katika familia yenu, kwako wewe katika nyumba yako, na pati uwepo moto kwa jina la Yesu.
Naweka mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, nafanya vita dhidi ya madhabahu yandarama nafanya vita
Karabashatakaba, karabashendele babando, karabashatakabashondokaba, moto!
kwa damu ya mwana kondoo
Fungua kila kitu chako kuanzia sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kwa mamlaka jina la Yesu, nafungua mwili wako kwa jina la Yesu, nafungua
Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa hivi, Bwana Yesu, ninakuomba mimi hapa mwanao, mwanao, Unitunze vile ambavyo umekusudia wewe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Tupigie Yesu makofi. Leo ibada yetu itaishia hapa. Amen. Kesho siku nzuri sana, tutakuwepo na maombi na maombezi.